Alikuja duniani ili awaokoe wenye dhambi. Wa kwanza wao ni mimi, sio tu Paulo na mimi Ruti nasema wa kwanza wao ni mimi. Paulo anasema mimi nilikuwa mjinga hapo kwanza, na nilikuwa mtukanaji hapo kwanza, na nilikuwa naudhi watu hapo kwanza, na nilikuwa natenda mambo ya hiana hapo kwanza, lakini neema za Kristo zikazidi, zikamuona, zikamuokoa. Zilipomuokoa zikamsafisha, zilipomsafisha akazivaa zile chapa za Kristo Yesu. Alipoonja uzuri wa Bwana, maana Biblia inasema onjeni muone. Paulo alipoonja akatoka kwenda kuwaambia watu wengine ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya. Yule aliyefikiwa na Paulo naye akatoka akaenda kumwambia mwingine. Yule naye akatoka akaenda kumwambia mwingine. Mpaka sisi leo tumefikiwa na sisi tulisikia. Na mimi nasema hata na mimi injili ilinifikia, lakini kabla ya hapo nalikuwa mwenye kuudhi watu. Kabla ya hapo nalikuwa mwenye kutenda mabaya. Kabla ya hapo nalikuwa ni mwenye dhambi. Kabla ya hapo sikuwa na thamani yoyote, kwa sababu shetani alinitumia vile apendavyo. Alifanya vile anavyotaka yeye. Alikubana yani kama vile anabana kwenye engo moja, mtu huwezi kupuruchuka. Alikubana kwenye engo, huna namna ya kutoka. Anahakikisha amekutesa, amekumaliza. Lakini ashukuriwe Mungu muumba wa mbingu na nchi, yeye ambaye fadhili zake zinapita uhai, yeye ambaye neema zake ni kuu tena takatifu, yeye aliyesema nitamtuma huyu mwana wangu wa pekee ili aende kutafuta na kuokoa wale watu waliopotea katika ulevi, wale watu waliopotea katika rushwa, wale watu waliopotea katika zinaa, wale watu waliopotea katika ushirikina, wale wajinga wasioijua njia ya wokovu katika njia moja ama mbili. Akasema nitamwachilia, na akakubali kumwachilia katika ustahimili wake. Kristo Yesu mwenyewe akakubali kuja, akasema mimi nitakwenda, maana hakuonekana mtu mwingine awezaye, kwa sababu kikombe alichokinywea hakuna mtu awezaye kukinywea, hakuna mtu angeweza kustahimili. Hata kama unaona kwenye TV na kwenye filamu watu wamecheza kwa kuigiza, lakini Bwana ukifuatilia historia inasema mateso aliyoyapata mwanadamu huyu Kristo Yesu, hakuna mwanadamu angeweza kuyahimili hata kwa sekunde moja. Alipata mateso makali, iliandikwa hivyo na alijua, lakini akasema mwenyewe nitakwenda mzima mzima. Ni upendo wa namna gani? Ni raha ya namna gani kumjua huyu Bwana aliyetoka kule kuacha enzi na mamlaka akaja tu kutafuta mimi. Ndugu yangu, inawezekana wewe alikukuta kwenye kona nzuri, lakini mimi alikukuta kwenye kona ambayo ya kukataliwa. Hakuna hata mtu aliyeweza kunitamani, kama inavyosema kwenye Isaya ile 53, sikuwa na uso wala uzuri, sikuwa na umbo wala sura, sikuwa na mali wala fedha. Hakuna mtu ambaye angesema njoo kwangu leo. Hakuna mtu ambaye hata angeniita, maana hata walio karibu nami walichoshwa nami. Lakini ndio majira hayo Kristo Yesu akaja akanikumbatia kwa upendo, kwa mapenzi, akasema usiogope, nimekusamehe dhambi zako, nao utasimama na kunitumikia. Ndio maana ninaposema habari za wokovu ninajua nini ninachokisema. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Anasema nalikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ngoja nikwambie, duniani hapa hakuna makao ya kudumu. Ndio maana Biblia inasema mbingu mpya itashuka na nchi mpya. Kwa sababu gani? Mbingu ya kwanza itakunjwa kunjwa na hii dunia kama karatasi. Hakuna mahali ambapo unaweza ukaenda ukapelekwa. Yesu alivyokuja, alivyoimaliza kazi, akasema sasa mimi naenda kukutengenezea makao, nitakuja tena nikuchukue ili mimi nilipo, maana hapo ndio mahali salama. Kwenye hesabu ya kimungu sisi hatukuwemo. Ndio maana ukisoma Biblia unaona makabila 12 ya Israeli, ndio unaona yameandikwa, yameandikwa, yameandikwa. Lakini ashukuriwe Kristo akasema, wanangu, nilipo mimi ndipo na ninyi mtakapokuwepo. Haleluya, haleluya. Maana usipokuwa eneo ambalo Kristo yupo, wapi utakwenda? Nani atakujua katika dunia? Nani atakujua katika ulimwengu? Ndio maana tunasema kanisa, wokovu ulionao huwezi kuufananisha tu kwa sababu tu hujapona kichwa. Eti kwa sababu tu umefunga na kuomba Mungu akupe mtoto bado hujapata mtoto. Eti kwa sababu tu umefunga na kuomba Mungu akupe kazi bado hujapata kazi ndio umechoka. Eti kwa sababu tu umefunga na kuomba Mungu akubadilishie maisha, eti akuponya hajakuponya, si ndio umechoka. Ndugu yangu, usimweke Kristo Yesu kwenye mzani. Yeye halinganishwi wala hafananishwi. Wengine wanaifananisha miungu yao na milima, wengine wanaifananisha na sauti za maji mengi, wengine wanafananisha na majabali makubwa, lakini huyu muumba wa mbingu na nchi, yeye hafananishwi. Akitaka anafanya kwa mapenzi yake anafanya, lakini kwa wokovu huu mkuu aliyotutendea, wokovu huu ni zaidi ya hitaji lako ulilolipeleka. Kwa maana kitendo cha Yesu kukuokoa, anajua kwamba wewe upo, amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake, anajua jina lako, anajua.
Maisha yako, anajua mwanzo wa maisha yako, na hivyo peke yake kwa Kristo Yesu mimi nasema inatosha. Haijalishi unaumwa kichwa, haijalishi unaumwa mguu, haijalishi hauna kazi, lakini Kristo Yesu kama yuko ndani ya maisha yako, ndugu yangu, anasema mahala alipo sisi tupo. Yeye alituambia atakuwa nasi hata ukamilifu wa dahari. Hajawahi kutuacha na hajawahi kutuacha na wala hatatuacha, na wala neno lake halianguki. Neno lake ni amini na kweli. Yesu neno likitoka katika kinywa chake kwake hugeuka sheria, yaani lazima atalitenda. Haleluya. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yesu Kristo akiingia ndani yako, uzima ni wa kwako, tena sio kidogo, ni uzima tele. Haleluya. Hebu sema ni uzima tele. Hata sijui niseme nini, sijui niseme nini, mtu wa Mungu, sijui niseme nini. Wewe ni wa thamani sana, usifanye mchezo. Mungu amekuthamini sana, amekuthamini kuliko ulivyojithamini. Mungu amekuthamini kuliko ulivyojithamini. Kwenye Ufunuo wa Yohana tuliona utukufu wa Kristo Yesu kule mbinguni. Tuliona Yohana anasema alipochukua kile kitabu na kuvunja zile muhuri zake, anasema kwanza viumbe vilivyoko mbinguni, wale wenye uhai wanne wakapomoka chini, wale malaika wakapomoka chini, wale wazee 24 wakapomoka chini, watu wote wakainama, wanamwimbia wimbo wa sifa kwamba wastahili mwana kondoo uliyechinjwa ili kununua watu kwa gharama, wastahili wewe uliyekuwako. Kama Yohana anavyosema, huyu Bwana alikuwako nyuma yangu, naye amekuwa mbele yangu, naye alikuwako kabla yangu. Manake yuko yeye, alikuwako naye atakuwako milele hata milele. Kila jambo lililofanyika chini ya jua lilifanyika kwa ajili ya Kristo Yesu. Biblia inasema kwenye Yohana sura ya kwanza, kila kilichofanyika kilifanyika kwa ajili ya Kristo Yesu. Hata kuumbwa kwako wewe, Mungu alituumba sisi kwa ajili ya Kristo Yesu. Hata kama unaona dunia iliumbwa na vyote vilijazavyo, ni kwa ajili ya Kristo Yesu, maana alikuwa mrithi wake wa pekee. Yeye ndio alikuwa mwana wake wa pekee, na ndio maana kila kilichofanyika kilifanyika kwa ajili ya Kristo Yesu. Yeye akasema mimi ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa watoto walio wengi. Kwa hiyo yeye ni kaka yetu wa kwanza pale juu. Ndio maana na sisi tumerithishwa hivyo. Kama sio Kristo Yesu, tusingekuwa na urithi katika Mungu. Simama juu kwa miguu yako. Haleluya. Tumerithishwa kwa sababu ya Kristo Yesu. Hewa unayovuta ni kwa sababu ya Kristo Yesu. Mito, maziwa na bahari vipo ni kwa sababu ya Kristo Yesu. Kila ukionacho kipo ni kwa sababu ya Kristo Yesu. Na wewe mwenyewe upo ni kwa sababu ya Kristo Yesu. Biblia inasema kila jambo Mungu alifanya kwa neno lake. Alipokuwa anatamka kwa neno, hivi kinafanyika kwa neno, kinafanyika kwa neno, kinafanyika. Ndio maana Yesu akasema, wanangu, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa yote nimepewa. Anasema na vyote ni vyake, na akavichukua sasa vyote akavitiisha chini ya miguu yake, ambalo ndilo kanisa lake. Haleluya. Inua mikono yako juu kwa utukufu kwa Kristo Yesu. Peke yake yeye ndo anastahili Bwana. Peke yake yeye ndo anastahili Jehova. Peke yake yeye ndo anastahili. Tumechoshwa na ubabaishaji. Tumechoshwa na injili za kubabaisha. Usiwe na wokovu wa kubembelezwa mpendwa. Maana aliyekufia msalabani ni mmoja tu. Hakuna nabii wala mtume wala nani aliyekufia wewe msalabani. Mwokozi ni mmoja tu. Mwokozi ni mmoja tu. Mwokozi ni mmoja tu. Usihangaishwe na akili za wanadamu. Mwokozi ni mmoja tu. Yeye Kristo Yesu peke yake. Ramo Shawosi. Ramo Shataramosi. Oh, Ramo Shatarosi. Kristo Yesu peke yake. Kristo Yesu peke yake. Ujumbe huu umekuja kwako. Inawezekana ulikuwa umekatia tamaa wokovu ulio nao. Inawezekana ulikuwa unaishi maisha ya kuigiza tu kwenye wokovu. Inawezekana ulikuwa unaenda tu bora liende, siku zinapita. Inawezekana ulikuwepo tu kama utamaduni na desturi ili ionekane kwamba na wewe unasali. Lakini leo nimekuletea habari za furaha kuu. Yesu anasema yeye ni Kuu. Malaika wale walitokea wakasema, nimewaletea habari ya furaha kuu itakayokuwako kwa mataifa yote, itakayokuwako kwa watu wote. Nami kanisa nasema leo nimekuletea habari ya furaha kuu iliyokuwako, iliyoko, itakayokuwako. Maana alizaliwa katika mji wa Daudi, ndiyo Kristo Bwana, ndiyo Mwokozi wa ulimwengu. Alizaliwa kwa nini? Kwa sababu duniani kuna watu ambao Bwana amewaridhia, ambao Bwana anawataka tena, ambao Bwana anawataka tena, ambao Bwana anawataka tena. Yesu Kristo anakutaka tena. Yesu Kristo anakutaka tena mama. Yesu Kristo anakutaka tena baba. Yesu Kristo anakutaka tena dada. Yesu Kristo anakutaka tena kijana. Yesu Kristo anakutaka tena mtoto. Anakutaka tena, maana Bwana amekuridhia. Ndio maana amekupa wokovu mkuu namna hii.